Hii iko wazi kabisa kwamba kati ya mwanamke ambaye anashiriki mapenzi na yule mwanamke ambaye hashiriki mapenzi, au wanawake wana utofauti mkubwa sana. Na pia kuna utofauti kati ya mwanamke ambaye atombani mara kwa mara na yule ambaye anayetombana mara kwa mara, nao pia wana utofauti mkubwa sana. Asilimia kubwa ya wanawake ambao wanaotombana mara kwa mara au unakuta kwamba hata miili yao basi imekaa vizuri, kwamba imekaa miili ya kike kike kabisa, kwa maana kwamba hata ukimwangalia unakuta mwanamke wa namna hii anavutia, hata maumbo yao pia yanakuwa yamekaa vizuri sana kikike kike, kiasi kwamba ukimwangalia kabisa unapata hamu ya kuona kwamba sasa niko na mwanamke. Nini basi kinapelekea kuwa namna hiyo, au nini kinasababisha mwanamke kuonekana kuwa ana shepu nzuri ama ana muonekano mzuri, alikadhalika pia hata ngozi kuonekana vizuri? Hapa kikubwa mapenzi ni sawasawa na mazoezi. Unapofanya mapenzi ni sawasawa na unafanya mazoezi, kwa sababu pindi unapokuwa mmeshiriki tendo la ndoa kati ya mwanamke na mwanaume, lile gori moja tu ambalo mwanaume ana prizi anakojoa, yani anapomwaga shahawa katika mshindo mmoja, maana yake ni kwamba mwanaume huyu basi ni sawasawa na amekimbia umbali wa uwanja wa mpira. Sasa kama anakimbia umbali wa uwanja wa mpira, hapo utapata picha ni namna gani ambavyo amefanya mazoezi ya kutosha. Alkadhalika pia hata mwanamke anapokuwa anashiriki katika tendo mara kwa mara, zile shahawa mara kwa mara zinapokuwa zinamuingia, basi ndizo zinazopelekea kwenda kutengeneza shepu nzuri na kulainisha mwili wake, kwa maana kwamba hata viungo vyake vinakuwa vinaregea, tofauti na yule mwanamke ambaye ashiriki kabisa katika tendo la ndoa au yule mwanamke ambaye anashiriki mara chache katika tendo. Kwa maana kwamba shahawa ni mbolea, ni sawasawa na unavyoona shamba. Sasa unatafuta mbolea unaweka shambani, umeona eh? Sasa samadi ya mwanamke basi ni shahawa. Pindi mwanamke anapokojolewa shahawa, basi zile shahawa zinakwenda kumtengeneza. Kadhalika pia hata pale anapokuwa anafanya mazoezi, kile kitendo cha kupampu nje ndani nje ndani nje ndani katika kutombana ni sawasawa na anafanya mazoezi. Umeona? Kwa hiyo hii inapelekea hata mwili wake kukatika vizuri kabisa, kujichora katika umbo ambalo liko vizuri. Lakini asilimia kubwa ya wanawake ambao unakuta kwamba wana maumbo mazuri au yamejichora vizuri ni wale wanawake ambao wanakwenda kwa mparange. Asilimia kubwa mwanamke anapokwenda, kwa sababu shahawa zinapoingia kinyume cha maumbile zinakwenda kutengeneza rutuba, kwa maana kwamba unakuta hata huyu mwanamke basi ndio unakuta kwamba ana shape. Umeona shape, unakuta umbo limekatika vizuri kabisa, yani limejichora kikike kike kiasi kwamba hata mwanamke unapomwangalia unaona kwamba ni mwanamke aliyelegea legea, yani mwili umekaa vizuri kabisa kikike kike kiasi kwamba hata ukimshika unatamani kuendelea kumshika zaidi na zaidi, kwa sababu mwili wako unasisimka. Umeona eh? Kwa hiyo kwa mparange kuna faida kubwa sana, kwa sababu kwa mparange kwanza ni kuzuri kiasi kwamba hata unapoingiza uume, kuingia kwa mparange ni tofauti na pale unapoingiza uume katika kei ya mwanamke. Kuna utofauti mkubwa sana, kwa sababu kei kama tunavyojua watu wengi tumezoea huko, na wachache ndo wale ambao kwa sasa wanapenda huko kwa mparange. Umeona eh? Kwa mparange ni kuzuri kwa sababu unapoingiza uboo kwa mparange, kwa maana kwamba kuna mvutano mkali sana kati ya uboo na mkundu, kwa maana kwamba uboo unapoingia kwa mparange unakuwa umebanwa vizuri, umebanwa kisawasawa. Na asilimia kubwa katika tendo la ndoa hakuna mwanaume ambaye anapenda kuingiza uume sehemu ambayo unapwaya, kwa maana kwamba uume unakuwa haufiti. Asilimia kubwa kila mwanaume anapenda kuingiza uboo sehemu ambayo unakuwa uko tight, uboo unakuwa unabanwa vizuri. Kwa hiyo sehemu pekee ambayo unaweza ukaingiza ukaenjoy ni kwa mparange. Kwa mparange ni kutamu sana, asikwambie mtu.